Mwili wa mfanyabiashara Daisle Simon Ulomi unadaiwa kukutwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala akiwa amefariki. Ulomi aliyekuwa akifanya biashara za fedha za mtandao ya simu maeneo ya Sinza Kijiweni na Mwenge alikuwa amepotea tangu Desemba 11, 2024. Juhudi za kumpata kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro bado zinaendelea baada ya simu zake kuita bila kupokelewa. Akizungumza na Mwananchi, baba mkwe wa Ulomi Japhet Munisi amesema alipigiwa simu leo asubuhi na mke wa marehemu akimjulisha kuwa amepata taarifa kuwa mwili wa mume wake uko hospitali ya Mwananyamala. Baada ya kupata taarifa hiyo, nilifika hospitali ya Mwananyamala na kukuta askari wakiwa eneo la kuhifadhi maiti. Niliwauliza wahudumu wa pale, hawakutaka kunieleza lolote. Niliwauliza askari waliopo eneo hilo, nao wakasema wanafanya uchunguzi kwanza ndipo watatoa taarifa, alisema Munisi. Amesema kwa sasa wanandugu wanakusanyika Mikocheni ili kupanga taratibu za mazishi. Taarifa zilizopatikana mitandaoni zimeeleza kuwa siku hiyo Desemba 11, Ulomi aliondoka Sinza Kijiweni saa 6 mchana. Aliaga kuwa anakwenda Mbagala Bandari kukagua kontena lake baada ya kuitwa na watu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA kwa ajili ya ukaguzi. Taarifa hiyo inasema kuwa aliondoka ofisini kwake akiwa na usafiri wa pikipiki akiendesha mwenyewe, na tangu siku hiyo hakuonekana tena hadi mwili wake ukipatikana akiwa amefariki. Mariam Ahmed, Mwananchi Digital.